Mimi ni Abduli Isa Banzi, ni mwathirika wa mradi mkubwa ambao wa mto wa bonde la mto Msimbazi. Tunapeleka malalamiko yetu hasa kwa mama, na malalamiko haya si kwa ubaya au kwa kumkashifu mtu au kwa matatizo mengineyo, hapana, kwa sababu sisi ni waathirika wa mradi huu. Lakini mradi huu kabla ya kuja, kwanza tuliletewa taarifa, na baada ya kuletewa taarifa tukaletewa kikao cha awali kabisa, na sisi tulikubali, tukaungana pamoja, tukawasikiliza. Lakini baada ya kuwasikiliza tukawauliza, hayo yote mliokuja nayo kwamba kuhitaji eneo hili na sisi kutulipa sawa, kwa sababu si ndio sheria na viongozi wao kwamba si wanasimamia sheria. Sisi kwetu tukaona kwamba sio tatizo, tukakubali, tukaunga mkono moja kwa moja. Lakini baadaye tukaja tukauliza, je, baada ya leo kikao hiki mnatarajia kuanza lini? Wakasema kwamba hata leo hii hii tunatarajia kwamba kuanza swala hili. Kaambia sawa. Kwa hiyo na sisi tukawa tumebariki yale makubaliano na tukatii kwamba utaratibu huu au mradi, basi tukaacha na zoezi tukaenda na tukatoa ushirikiano mkubwa tu. Kwa hiyo limekwenda lilipokwenda, wakamaliza valuation yao. Baada ya kufanya valuation yao kwamba hawa valuation hii walikuwa wanapima jengo, walikuwa wanapima na ardhi kwa mujibu wa square mita, kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kila mmoja ana ukubwa wa eneo lake, kila mmoja anajua square mita zake. Kwa hiyo hili natumai kwamba ndivyo lilivyo. Baada ya hivyo kilikuja tena kikao kingine, tukaitwa kurejesha marejesho pale ambapo kwamba wao walipofikia, na sisi tukakubali. Baada ya kukubali tukapokea, lakini tuliambiwa kwamba hizi fomu mnazopewa za ardhi na jengo, ina maana hizi mnaenda mnazisoma alafu kisha mnazirejesha hapa. Baada ya kuja kurudisha kwamba tukarejee, kuna lipi ingine labda inayoendelea, akasema hapana, tia saini hapa na tia saini hapa. Kwa hiyo tumetia saini kwenye ardhi kwa mujibu wa vipimo kwa square mita, na tumetia saini kwenye fomu ya jengo. Kwa hiyo leo hii sasa nia na mazumuni tumekaa na kustahimili na kuitii serikali na kusikiliza kwamba utaratibu wa uongozi, kwa sababu kila kitu kina utaratibu wake. Tukaitii sheria na kusikiliza utaratibu wanayoufanya viongozi. Sisi tukasema basi ngoja tusubiri. Tumekaa mpaka hii leo hii tunaona kimya, hakuna tunachokielewa. Malalamiko yetu mama, naomba yakufikie ni kwamba kikubwa zaidi ni kwamba hii safari ulioianzisha na sisi tumeipokea na tuko nawe bega kwa bega. Tunachoomba ni kwamba hii safari yetu tumalizie salama. Hii fomu tunaomba kwamba turudishiwe majibu yetu, unaona, ya ardhi. Mbunge wetu Zungu ni kwamba alitoa ushirikiano wananchi kila wakimfuata na kuwapigia watu wa TAMISEMI, lakini kwamba na majibu yanakuja pale kwa mujibu wa Lord Speaker alikuwa anaweka ya simu kwamba anasema watu wote watalipwa. Sasa hii watalipwa, hii watalipwa, na sisi binadamu sasa itakuwa ni lini?
Naitwa Esther Lenatus, mwathirika wa mradi wa Msimbazi Bondeni. Kwanza napenda kumshukuru Mungu, pia namshukuru Mama Samia kwa kutuletea mradi huu. Mradi ulivyokuja tulishukuru sana, tena tulifurahi. Lakini sawa mama, tumepata huu mradi, tumepata hela. Lakini hela tuliyopata mama kwanza ni ndogo sana. Hata jengo lenyewe halikuisha mama. Sisi tunalala chumba kimoja tu, mtu akiwa nje anatuona. Pia tuliahidiwa kwamba mkipata hizi hela mnajenga nyumba mbili mbili, mtakuwa matajiri, lakini sivyo ilivyoenda sasa hivi mama. Tumepata hela hata nyumba haijaisha. Pili mama, tunashukuru tulipimiwa square mita ya ardhi, mpaka leo mama hatujalipwa. Mama, nilivyokuwa Mchikichini hapo nilikuwa na vumba 6 vya kupangisha na 4 vya kulala mimi mwenyewe, lakini hela niliyopata nimenunua kiwanja tu, nimejenga chumba na varanda tu. Tunaomba utusaidie mama yetu mpendwa, tunakupenda. Tunaomba tusaidie na Mzungu, tunakupenda, mbunge wetu wa siku nyingi, bado hujatuangusha. Tunaomba ututetee. Angalia, tulikuwa na viwanja vyetu, ulikuwa unajua unakuja nyumba kwa nyumba, unaona mpaka nyumba zetu tulivyopangisha, lakini ona sasa hivi tulipo, tumeenda mashambani, hakuna hata biashara.
Ili mradi tukakae tu, ile hela itusaidie, maana utanunua mjini kwa hela ile utapata nyumba, utapata kiwanja. Tumeenda mjini kabisa, Kiswekeni kabisa huko. Tumejenga tu chumba na varanda tu basi tunakaa. Tunaomba mama yetu tusaidie, mama yetu mtukufu mwenye huruma, wewe ni mwanamke mwenzetu, tubebe mama, usikilize kilio chetu wanawake wezio. Asante, mimi sina mengine, ninakuombea Mungu uchaguzi huu upite salama.
Jina naitwa Agnes Fidelis Mwagala. Mimi malalamiko yangu mbele ya Mheshimiwa Rais Mama Samia, sisi ni wajane, na kama ni wajane tulipangwa kuwa watakapotuondoa mahali hapa tutakuwa na nafasi yetu, tutakuwa na nafasi kwa ajili ya watoto yatima na wazazi na wazee. Na vile vile walituambia tutakapoondoshwa mahali hapa tutapangwa. Tukishapangwa tutapewa yale magari ambayo yatatuondoa hapa kwa usafirishaji wa vyombo kwa ajili ya familia zetu. Vile vile wakapanga watoto yatima wana nafasi yao. Wenzetu wa Mabwepande 2011 mafuriko ya kwanza walipewa mabati, walipewa viwanja, kila kitu na ardhi. Sisi na Mheshimiwa Kikwete akasimamishwa pale shule ya Mchikichini pale, alisema tutawawekea nafasi yao, hao wana nafasi yao na hao walioenda Mabwepande wana nafasi yao. Lakini tunashangaa wamekuja wamelipwa, na sisi tuliokuwa tuna maeneo ya kueleweka hatujalipwa kiwastani. Mimi binafsi nimelipwa milioni 20 kwa nyumba tatu. Nina watoto yatima. Hapa nilipo nipo kama mimi kama nilivyo. Nalala njaa, nashinda njaa.
Kwa jina naitwa Salehe Selemani Cheyo. Mimi nataka kuikumbusha tu serikali kuhusu hapa Msimbazi Jangwani, Msimbazi Bondeni. Hii barabara hii ilikuwa haipo. Hii barabara ilikuwa ipo, walipokuja TARURA barabara wakaipima, wakawalipa watu kuanzia ardhi mpaka majengo ya barabara. Wamelipwa. Hapa Starbucks ilikuwa haipo. Walitambua kama iko hapa, ona mradi mkubwa tu wa mabasi umejengwa Jangwani. Kuna hospitali ya Muhimbili ile Moi chini iko Jangwani. Hizi zote wanazitambua zimejengwa kwenye ardhi hii hii. Kwa hiyo ni ardhi salama. Na tuna ushahidi, tuna magazeti ya serikali, eneo hili liliondolewa Azadi area. Wametuletea maji hapa, kodi tunalipa, wametuletea umeme tunalipa, tuna bili za majengo hapa, tuna karatasi za ardhi, karatasi mbalimbali. Kwa hiyo naomba serikali tutambue tu, sio kama tumepinga, ndio maana tumetia amri, tumebomoa nyumba, lakini kubomoa kwetu tunalala huko kwenye mahema huko juu. Hatuna pa kulala, tumetia amri ya serikali, tumeondoka. Lakini tunakuja kubembeleza ardhi, na ikiwezekana, kwa sababu tumejiandikisha hapa, mwambie mheshimiwa mbunge tutampigia kula hapa, mama tutampigia kula hapa, wote wananchi wote tumejiandikisha hapa mpaka 2030 huko ndo tutaenda makwetu kama watatulipa.
Mtazamaji, tupo sasa katika ofisi ya serikali ya mtaa. Moja kwa moja pembeni yangu nipo na mwenyekiti wa serikali hii ya mtaa Bondeni ya Mto Msimbazi. Habari yako kiongozi?
Salama tu.
Jitambulishe kwa majina yako.
Majina naitwa Justin Bruno, mwenyekiti wa mtaa Msimbazi Bondeni.
Na tumekuja hapa kutembelea katika bonde la Mto Msimbazi. Kuna madai mengi wananchi ambao ni waathirika ama waliovunjiwa kupisha ule mradi wa World Bank, na kuna baadhi ya malalamiko wakiwa wakiyatoa, lakini sasa tumesikiliza tukaona si vyema bila kupitia katika serikali ya mtaa. Wewe kama wewe kiongozi unaeleza vipi katika hii?
Mchakato huu ulianza hatua kwa hatua na wananchi wote walishirikishwa kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho ya malipo.
Na katika kusema miaka mitatu iliyopita, lakini wao kama wao walisema kwamba katika makubaliano ambao wao waliwekeana na serikali walipimiwa viwanja, wakasema kwamba mkishalipwa pesa pia mtalipwa na hela ya viwanja. Hii imekaaje?
Hiyo bwana, kwangu mimi sikuitambua kwa sababu vikao vilianzia mwanzoni na serikali ilikuja itangaza kabisa eneo hilo ni eneo la squatter, kwa hiyo sisi tutalipa kitu tulichokikuta. Na imani ndio maana serikali imefanya hivyo. Kweli wale watu kama ukiwa na Pagale unalipwa, ukiwa na Msingi Foundation unalipwa, lakini walitangaza kuwa eneo hilo eneo la tarishi, kwa hiyo sisi viwanja hatutalipa. Ila bahati nzuri yo Mheshimiwa Rais tunamshukuru, kila mwananchi aliofidiwa Kiasi cha pesa alipewa na hela nyingine kama shilingi milioni 4 kwa watu wote waliolipa huo mradi. Sasa hiyo issue ya viwanja mimi kwangu si iko nje ya uwezo wangu, siwezi kuizungumzia.
Naam, mtazamaji, kama uweza kumsikia kuhusu swala hili ni zito kabisa, yeye kama yeye hawezi kuzungumzia. Anasema jambo hili lipo serikali kuu, yani TAMISEMI. Mimi ni Muhidin Dualaika.